Sasa fanya hivi. Mwambie hivi. Nenda kamwambie dokta hayupo. Mwambie dokta ameshatoka, kashinda nyumbani. Maana huyo mama saa unajua nawaza nitamwambia nini sasa? Tuongea nini sasa mimi? Unasikia Nancy, fanya ukamwambia hivyo, sawa?
Dr. Patrick, sasa wasiwasi wote wa nini? Kwa unakosa amani. Na utamkimbia hadi lini? Kwani usimwambie tu ukweli? Sawa, mwanzo ulifanya kosa kwenda kwenye ule mji kutaka kuchumbia. Sasa unakosa hadi amani. Nini sasa hicho jamani dokta? We ni dokta kabisa mkubwa. Kwani lakini unakuwa hivyo? Lakini pia ukumbuke fimbo ya mbali haiui nyoka. Na kitanda usichokilalia huwezi ukajua kunguni wake. Dokta, naomba ulitazame hilo.
Fimbo ya mbali haiui nyoka. Sijakuelewa na maana gani? Sijakuelewa.
Fimbo ya mbali haiui nyoka ndio. Sasa unawezaje kwenda huko mbali kote wakati sisi wanawake tuko hapa? Hatuna waume na tunatafuta kuolewa. Nikwambie tu kweli dokta, hata mimi pia ni mhitaji sana wa kuolewa. Natamani sana kuolewa dokta. Siwezi kuficha, natamani sana. Lakini pia mimi nataka nikusaidie kitu kimoja ili kumkomesha huyu mama. Niruhusu tu nifanye, niruhusu mimi na kuomba, niruhusu tu nifanye.
Binti yangu, mwanaume huwa anatakiwa awe kama yai. Yai unapolibeba uchukue umakini mkubwa sana. Kwanza uamini kabisa kwamba yai ni chakula kitamu sana, lakini ili ukiandae lazima ukilinde kwa usalama kubwa. Yai hilo hilo hata ukilibeba kwenye viganja vyako bado siviamini kwamba hivi viganja viko salama. Hutakiwi kuvikaza wala kuvilegeza, viwe kati. Na maana gani? Ukivikaza sana lazima uhofie yai utalipasua. Ukivilegeza sana utaogopa yai kuliangusha likapasuka. Lakini pia mume huwa kama mtoto mdogo. Mume anahitaji kubembelezwa. Wakati mwingine mtoto mdogo hata kama akikosea ukimwadhibu, bado utarudi kumwomba msamaha tena. Utamwambia, mwanangu, basi yaishe. Njoo mwanangu nikunyonyeshe. Njoo mwanangu uoge ulale. Ndivyo anavyotakiwa kuwa mwanaume. Mwanaume hata kama amekukosea yeye, jishushe wewe ndio uombe msamaha. Mwanaume hata kama amekukosea wewe, jishushe wewe huyo huyo uombe msamaha. Mwanaume hata kama angefanya kitu gani kwako, usikichukulie ni kitu kibaya. Kichukulie ni mtu mkubwa amefanya jambo baya, lakini ameteleza, hajakosea. Ndivyo mwanaume anavyotakiwa kuishi naye. Wanaume wana maudhi mengi sana, lakini wanaume hawa hawa wana faida nyingi sana kwa mwanamke kuliko maudhi. Yaani furaha za mume na raha zake zinazidi maudhi. Unalijua hilo?
Lakini bibi, inaweza ikatokea mimi mwanaume amenikosea, nahitaji kumwomba msamaha ili kuyasuluhisha hayo. Au nafanya kitu chochote kile cha kumfurahisha, lakini yeye bado anakuwa ni mkali, hataki hata kuniona. Sasa hapo mimi nafanyeje? Ikitokea hivyo nitafanya nini jamani?
Aha, swali zuri sana. Endapo utakuwa wewe umemkosea au yeye amekukosea. Kama yeye amekukosea, inabidi umsome yuko katika hali gani. Kama ana hasira sana, mtafutie nafasi umwache kidogo. Au wewe kama una hasira sana, fanya jambo moja dogo tu. Chukua maji yako unywe, tafuta eneo upumzike walau sekunde kadhaa. Kama ulikuwa umelala kitandani, inuka kitandani, nenda uani hata mara moja, nenda kakae kibarazani. Ukishakaa ukarudi, hasira zitakuwa zimeisha. Kama utakuwa umesimama, naomba ukae kwa utulivu, kunywa maji, hasira zitapungua. Mfate mwenza wako, anza kumbembeleza kwa kujishusha, hata kwa kulia, kwa unyonge sana, atakuonea huruma tu, kwa sababu wewe ni mwanamke.
Ni kweli shoga yangu nilikosea. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Nisamehe sana shoga yangu. Lakini pia ni mambo tu yaliyonikuta kule ndio yalionifanya nisahau. Majanga hayo ndio yaliyonisababisha nikasahau shoga yangu. Lakini pia kutokana na mambo yalivyobadilika, ndio maana nimekuja shoga yangu. Unajua mume wangu sikutegemea kabisa kama anaweza akawa mbogo kiasi hiki, kama anaweza kuleta na mwanamke ndani. Japo najua sio akili yake, kuna mtu tu kamshauri kwaga kondoo kondoo tu hivi. Sasa nashangaa ghafla tu mtu eti kaleta mwanamke mwingine. Shoga yangu, nisamehe ndugu yangu, angalia tu namna ya kuweza kunisaidia. Eti rafiki yangu kipenzi, eti jamani, nisaidie, nisaidie mwenzi. Shida zikishawabana, mambo yako yakikuendea kombo, ndio unaanza kutukumbuka na sisi. Lakini yangekuwa yamenyooka, sidhani hata kama ulikuwa unajua kama mimi nipo hai, sidhani. Lakini sasa umepata shida, umejua na mimi nipo hai eh? Ona sasa, sura yako imekunjamana, umekuwa mdogo kama Pilton. Jamani, shida hizi. Yaani ana kwa kweli wewe, basi tu. Ehe, ulikuwa unataka wewe mwanamke tumfanyie nini? Au ulikuwa unataka iweje labda? Kabla hata sijajua nakusaidiaje. Hebu niambie kwanza, ulikuwa unatakaje takaje? Mimi ninachofikiria, ikiwezekana tumuue tu, atoke kabisa kwenye maisha yangu, atoke mbele ya mume wangu, kwani amekuwa kikwazo kikubwa sana kwangu. Namchukia sana mwanamke. Au awe kipofu, asiwe anaona. Au ikishindikana hiyo, avurugwe vurugwe sura yake, maana kasura kake kanaonekana kanang'aa, mume wangu anavutiwa nako. Yaani vikiwezekana hivyo vitu nitafurahi sana. Tufanye tu kama kwa Sofia. Si unaona Sofia alionekana ni mbaya kweli, wakati alikuwa ni mtu tu mzuri, mpole, mtiifu kwa mume wake. Sasa hata haka navyo kaona kanajifanya katiifu, kapole, kastaarabu, kumbe kanafiki kakubwa. Kwa shoga yangu, hebu naomba unisaidie tena ile jambo shoga yangu, tulifanye kwa haraka zaidi.
Diana, awali ya yote pole sana kwa kila kitu kilichojitokeza. Lakini pia Diana, naomba unisamehe. Mimi sikupanga yote haya yaliyotokea. Ule muda unanipigia simu, sikujua Diana kama unanipigia simu kwamba kwa issue serious kama hii. Kama unavyojua nilikuwa nipo studio kwa ajili ya kuendelea kurekodi albamu yangu, na unajua next week inabidi nitoe album. Na soko la mziki kwa sasa ni la ushindani sana. Watu wengi wanaachia EP, wanaachia album, watu wanafanya kicks mbalimbali. Kwa hiyo lazima niwe intention sana. Lakini kilichokuja kunistua ni baada ya kuona SMS zako. Nilivyoziona zile meseji zako nikahamasika, ikanibidi nisimamishe shughuli zote za kurekodi mziki, niache shughuli zote za kuandaa album. Ikabidi niangalie uwezekano wa kuchukua gari na kuja kukuona mara moja hapo hospitali. Nisamehe sana Diana. Lakini pia bahati mbaya, wakati nakuja nikakutana jamu ya magari. Kama unavyojua hapa Dar es Salaam, foleni ya magari ndo ugonjwa wa taifa hili, ndo ugonjwa wa taifa la Dar es Salaam. Mji huu ni mkubwa sana, lakini miundombinu ya mabarabara bado haijaboreshwa. Kwa hiyo Diana, awali ya yote nisamehe sana na nakupa pole sana. Naamini kabisa kwamba jambo linalokupata wewe limenipata mimi pia. Nakupenda sana Diana, wewe ndio maisha yangu, wewe ndio furaha yangu. Furaha ya familia yako ni furaha yangu pia. The way anavyoumwa mzee wako, mimi pia moyo wangu unaniuma kwa sababu najua hako sawa. Diana, I'm sorry baby. I love you and I care for you.
Asante sana mpenzi wangu Katunzi. Katunzi, sikutegemea kama ungeguswa kiasi hiki, na umeniambia maneno mengi, maneno mazuri.
kiasi kwamba hakuna mwanaume yoyote yule angeweza kusema maneno kama ulioniambia wewe. Zaidi ya hapo, angeniambia tu pole. Katunzi, nashukuru sana kwa kujali afya ya babangu. Unanijali mimi, unamjali babangu. Katunzi, nikuahidi kitu, nitakupenda milele daima. Wewe ndio mwanaume wangu wa maisha. Nakupenda sana Katunzi. Mume wangu, mume wangu, nakupenda, nakupenda sana Katunzi.
Baba, nimeshindwa kabisa kuzizuia hisia zangu. Baba, ulinipa mifano mingi sana, mifano mingi baba. Lakini baba, mapenzi yana hisia kali sana. Kuna wakati nashindwa kudhibiti hisia zangu. Baba, mbali na kwamba mimi ni mwanao, lakini baba pia wewe ni mwanaume mwenzangu. Kwa umri wangu nahisi siwezi kukuficha chochote baba. Baba, mapenzi yananitesa sana kwenye moyo wangu. Baba, nampenda sana Juliet. Baba, nimejaribu kufanya kitu kinachoitwa kumsahau mtu lakini nimeshindwa. Nimejikuta nahamasika kwanza kuchunguza maisha yao na nikagundua yule bwana aliye naye anayemrubuni sio mtu mzuri na sio mkweli kabisa kwake. Sasa baba, nafanyaje?
Ni kweli, ni kweli unayoyasema. Sio kwamba mimi labda kukupa mifano hiyo, kukushauri mwanangu, labda mimi sijapitia hatua za ujana. Hapana, mimi pia hatua za ujana nimezipitia, nimezipitia tena kwa mihemko mikali kuliko hata hii ya kwako. Kijana wangu, wacha nikwambie kitu. Unajua mapenzi huwa ni upofu. Ndio maana mtu akishapendwa hawezi kuwa na makandokando ya mwenzake. Huyo mchumba wako Juliet, kwa sababu kashampenda huyo bwana unayemsema wewe ni tapeli, mwongo mwongo, hawezi kuwa na chochote. Na ukitaka kuwa mbaya, mwambie kuhusu huyo bwana wake. Bora ukitaka kwenda vizuri, nenda kanadi sera zako, sio kumwambia yule bwana. Achana na kumwambia habari za yule bwana, nadi sera zako kijana wangu.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia mimi nimekosea kwenda kusema matatizo ya yule mchumba aliye naye, yule mwanaume anayemsumbua? Nilipaswa niende nikaseme tu habari zangu kwamba nakupenda, nimeshindwa kuvumilia, ni kweli tulikuwa tumeachana, lakini kwa sasa nahitaji tupendane, turudiane. Ilipaswa nikasema hivyo baba?
Naam, ilipaswa wewe, kwa sababu umesema kwamba bado nampenda. Sasa tumia mfumo huu, mwache kwanza sahau yale yote uliomfanyia, hayo ya kwenda kuongea habari za huyo mtu aliye naye. Ila ukitaka kwenda, tafuta muda, nenda kamwage sifa zako, kamwage hisia zako kwake, maana ni mwanamke unayempenda na imekuwa ngumu kumwacha. Mwambie unampenda, mwambie umeshindwa kuishi bila yeye, mwonyeshe upendo kwa vitendo, mwonyeshe mambo madogo madogo. Basi mimi naamini kwamba mwanamke hivi vitu huvipenda zaidi, na kama yule mwanaume wake anamfanyia vitu vibaya, wewe unamfanyia vitu vizuri japo vidogo vidogo, ataanza kukukumbuka tu japo taratibu. Baada hata kuja kukuona wewe ni mtu wa maana sana, ataanza kutafuta namna ya kujinasua kwa yule tapeli aliye naye. Mwanangu, jaribu tumie hiyo mbinu, usipate umaarufu kupitia kumchafua mwenzio.
Ujue sikuwahi fikiria kana kwamba anaweza kuwa na matatizo kama hayo. Nimeishi kwa kumpenda sana, nimeishi kwa kumtimizia kila anachokitaka, lakini sikuwahi fikiria kama anaweza kuwa mrongo kiasi hicho. Singejali vile venye alikuwa ananidharau kwa mambo madogo madogo, lakini kwa nimetokea kumpenda. Sema jambo la urongo sio jambo jema. Wakati mwingine najuta, lakini kwa kuwa imeshatokea, wacha iwe hivyo. Na nawaza kwa sasa nawezaje kumwacha, nawezaje kuachana na yeye. Nafikiria Vipi nitamtoa kwa nyumba yangu? Vipi nitampea talaka? Hicho ndo kitu kinaniumiza sana.
Hapo kwa kweli bosi kweli hapo na changamoto. Manake ukiwa unawaza kumpa mtu talaka, yeye anawaza atafute mbinu gani ili aweze kukunasa, atulie kwako. Hapo ndo kazi nakuja hapo. Hivi unajua kwamba bosi kwa sasa Ana anakupenda sana eh? Yaani ulivyomzingua, ulivyompata mke mwingine ndo amegundua thamani yako sasa. Yaani mwanzo alikuwa anakuchukulia kawaida kawaida tu, kawaida kawaida tu, ila kwa sasa akili ishamwingia. Sema bosi, nakupongeza sana sana kwa kile kifaa ulichochukua. Yule mtoto ana tabia nzuri sana. Yaani yule umepata mwanamke kabisa. Yule mwanamke bosi, hakika pale umelamba dume. Umelamba dume, ni jembe. Ni mwanamke safi kabisa, mwanamke mzuri, tabia njema, anavutia yule. Da, nampenda bure.
Sasa hapa nimefika, sijui nikamuulize nani. Mimi hapa ni mgeni. Aha, namuona yule mama amevaa ushungi mwekundu. Bila shaka ni Muislamu mwenzangu. Nifike nimuulize vizuri, nimsalimie, nimuulize kuhusu Sofia. Nahisi ataniambia. Huyu nahisi atakuwa anajua kuhusu Sofia. Maana hata sijui nitaanzia wapi. Hospitali yenyewe ni kubwa sana hii. Kubwa, afu hata sioni mtu anajipitisha tofauti na mama anayemuona hapa. Ngoja nisogee nione. Ataniambia tu. Niongee kiustaarabu. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salama lakini mwenzangu. Salama tu. Samahani dada. Mimi hapa ni mgeni. Ni mgeni wa hospitali hii. Ni mwenyeji wa mji huu. Sasa nimekuja hapo hospitali, kuna mgonjwa nimekuja kumsalimia. Sina mawasiliano naye, ila nimepata tu taarifa anaumwa sana yuko hapa. Lakini nikimwona namfahamu vizuri. Sasa nimefika hapo muda mrefu, sioni mtu wa kumuuliza tofauti na wewe nilivyokuona. Nikaamua nikufate. Maana ni Muislamu mwenzangu. Najua utaniambia. Mgonjwa mwenyewe nimekuambia namjua. Samahani lakini dada eti, samahani. Bila samahani. Niambie, mgonjwa anaitwa nani? Labda naweza kuwa namfahamu. Hata ikitokea sijamfahamu, daktari wa hapa ana undugu na familia yetu. Naweza nikampigia simu, nikamuuliza au nikamfuata huko aliko ili nikusaidie. Niambie sasa, anaitwa nani huyo mgonjwa? Anaitwa Sofia. Ni binti fulani hivi, mpole, mstaarabu, maji ya kunde. Sijui unaweza kuwa unamfahamu. Sofia? Ndio namfahamu. We ni nani kwako?
Queen, mbona kama nimekuuliza swali la mama, nikaona kama vile umekosa pozi. Kuna tatizo gani kuhusu mama kwani? Au nimekuuliza swali ambalo ni ngumu kujibu? Lakini sikuwa na nia mbaya. Lengo langu ni kwamba nahitaji tu nifahamiane na mama, au nahitaji nimfahamu mama, lakini pia hata mama anifahamu mimi. Unajua kina mama ndo wanaanzaga kuwa marafiki wa karibu kuliko baba. Ni ngumu sana mimi kuchukua maamuzi ya kwenda kumwona baba haraka haraka wakati na mama yupo. Ndio maana nahitaji nitengeneze kwanza urafiki na mama angalau. Nahitaji walau kati ya wazazi wako, mzazi mmoja awe mtu wa karibu kwangu, awe mtu ambaye naweza nikamwambia chochote kile kama mzazi wangu alivyo, nimzoee kama mama yangu. Yes, ndio namaanisha hicho.
Hata mimi pia nilivyotokea kwenye hali hiyo, sina maana kwamba kuna kitu umenikwaza. Hapana. Na kuhusu baba, mimi sijakuwa na baba. Hata sijui babangu yupo hai au ameshakufa. Sijawahi kumwona babangu tangia nimeanza kujitambua mimi. Sijawahi kuona hata picha yake.
Sema tu ni ile mfano nilipokuwaga shuleni unaitwa queen fulani. Hapo ndo nilikuwa nasikia kumbe na mimi kweli nina baba. Lakini hata sijui kwa kweli. Mimi nimekuwa na mama, amenilea mama na mamangu. Mama sawa, nitakwambia. Nitakwambia kila kitu, lakini nakuomba kitu. Usichukie. Nakuomba usibadilike tafadhali. Nitakapokuambia.
Sasa yani yani huyu mama huyu sasa wanakuja siku ni saa ngapi sasa?
Basi bwana huyo akaamua kuleta matajiri wenzie, akawaleta madaktari bingwa, akawaambia, angalieni sasa, mimi na pesa zangu, lakini nimeshindwa kununua uhai, nimeshindwa kukizuia kifo. Akamwambia daktari, wewe daktari, na uwezo wako mkubwa na professional zako zote hizo, umeshindwa kukizuia kifo, umeshindwa kabisa kunitibia kifo. Akawageukia akawaambia, kumbe anayeweza kuyafanya haya yote sio mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo mtu akiwa anamtegemea Mwenyezi Mungu na akawa anamwamini ukweli wa kumwamini, mtu huyo anakuwa ni tajiri sana katika moyo wake, anakuwa na amani kuliko mtu mwenye pesa nyingi. Kwa hiyo Sofia, imani yako ukiweka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana bosi wangu, hakipo.
Ah, hadithi nzuri sana. Imenifunza na imenipa faraja pia. Sasa hapa nimeona ni kweli. Nimekumbuka kipindi naishi kwa Juma. Maisha yalikuwa magumu sana sana Nshumile. Na nilivyotoka sasa nikaanza kusema leo hii mimi nimepoteza sifa ya kuwa mwanamke. Kama nimeachika, nani tena atanioa? Nilikuwa na mawazo sana Nshumile. Lakini nikaa na mama yangu, tukaanza kuomba dua, tukawa tuna swali. Shumile nilishangaa. Nikampata Kazora. Kazora ndio mimi nimesoma naye. Nilikuwa nasema sasa huyu si atanichezea tu huyu. Lakini tuliendelea kuomba na mama yangu. Kumbe bana, Kazora ni bonge la mtu. Jamani, mwanamume mstaarabu. Mwenyezi Mungu aliamua kujibu dua yangu. Hadi leo naishi naye vizuri na amani. Ananipenda, ananiheshimu.
Aha, hapo sasa ndo natakiwa kujua kwamba hupaswi kukata tamaa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba msikate tamaa na rehema zangu. Rehema zangu ni nyingi sana sana sana. Nyie watu mnaweza mkajiona kama ni wengi sana, lakini mimi nawaona ni wachache mno mno mno, kiasi kwamba nikianza kugawa kuna wakati natamani wazaliwe wengine pia niwapatie. Hivi unajua kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu anakuwa yuko karibu sana sana kuliko unavyowaza wewe. Mimi naamini Sofia, hili lililokupata ni dogo sana, tena dogo mno. Sema hujaamua kulitilia maanani tu. Mimi naamini litaisha, maisha yataendelea na utarudi kwenye hali yako. Unajua Sofia, wewe ni mwamba sana, wewe ni mtu makini sana sana, ni mtu imara mno. Nadhani unakumbuka tulikotoka. Sikutegemea kama una uimara kiasi hicho Sofia.
Jamani. Yaani sikutegemea kama ungenipa faraja kiasi hiki. Sikutegemea kama siku yangu ya leo ingeniendea vizuri kiasi hiki jamani. Yaani Nshumile, wewe ni mtu mwema sana. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Ni kweli haitakiwi nikate tamaa. Hata huu uzima nilionao nitaka sana nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hadi muda huu wako wanaenda kuzikwa, tayari wameshakufa, maisha yao yameishia hapo. Lakini leo mimi naweza hata kuongea, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Shumile, jamani, nimefurahia sana uwepo wako. Mwenyezi Mungu akulinde Shumile jamani, uendelee tu kuwepo, kwani na enjoy sana uwepo wako Shumile.
Ah, lakini wewe ni kiboko jamani.